Leo nakuja kuzungumza na wajukuu zangu hawa wa praise na wapiga vyombo na waendesha vipindi kanisani. Ehe. Hivi ngoja kwanza nianze na hawa praise wale wanaoimba imba kanisani. Hivi ninyi kwa nini mkimaliza kuimba huwa mnatoka nje? Alafu kanisani mnakuwaga na makundi, kuna siri gani wajukuu? Ninyi kinaweza ikawa ni kipindi cha sifa, mnapita pale mbele, mnatuzamisha, mnatufanya Bwana Yesu, mnazama hadi mnaigiza kama mnalia, alafu mnatoa machozi ya kuigiza tu. Alafu cha ajabu tukija kuangalia, mkimaliza tu zile sifa, labda matangazo yanaendelea, ninyi mnatoka nje alafu mnaanza kuongea nje, au mnakaa viti vya nyuma, mnakaa peke yenu, unakuta ibada inaendelea, nyinyi mmekaa kule nyuma, mnapiga piga story, hamwende, yani hamna neno linaendelea pale mbele, labda wakisema tuite praise praise, naona hao wanaenda wanakimbia, wanaenda wanapiga vyombo, wanamaliza. Wakishamaliza vyombo hao nje. Hata kwenye mikutano ya injili ile ya nje ile, watu wanasujudu, watu wanaimba, wanahubiri, kuna mahubiri, unakuta kwa kita kipindi cha praise and worship, mnaenda pale wanangu, mnacheza mnacheza, mnaimbisha watu, mnaimbisha, mkimaliza mnaenda mnajitenga pembeni, mnakaa pembeni, unakuta labda mahubiri yanaendelea, ninyi mnaendelea na story. Kama hamjatoka la kama ni siku ya kanisani, unakuta ninyi mmetoka mko nje. Wajukuu, kuna shida gani? Hivi kule nje kuna sifa gani kule huwa mnaenda kufuata nini? Mkimaliza kipindi cha praise, mnaenda kwa nje, mnatulia nje, mnapiga story. Yaani kama ibada huwa haiwahusu hivi, wa mahubiri huwa kama hayawahusu, kile kinachozungumzwa pale mbele huwa kinakuwa kama hakiwahusu, ni wazoefu sana, mnajua sana. Kwa nini mnalingalinga nini yani? Ni nini huwa mnaenda kujadili pale nje wajukuu? Nazungumza na ninyi wa praise. Kikifika tu kipindi kile cha praise, tuwaite praise, unaona praise mnaenda. Mnapiga piga vyombo, mnapiga vyombo, mnatuimbisha zile nyimbo mpaka za kulia watu wa kuabudiwa. Wastahili heshima ni wewe. Mnanena mpaka kwa lugha. Mkimaliza tu mkikata, unaona hatuwaoni. Mnachomoka mnaenda nje labda kanisani. Kama labda ni mahubiri ya nje, mnaenda pembeni. Mahubiri yanaendelea, nyinyi mnapiga story. Tena mnakaribishwa praise, mnaenda tena mnatazamisha. Huwa mnatuzungumzia kitu gani? Ni neno gani mnalolizungumzia? Na maana lile neno huwa linakuwa la kwetu peke yetu sisi ambao hatujui kupraise, ambao hatujui kuimba. Linakuwa la kwetu tu. Huwa nje mnavyojitengaga tengaga makanisani, mkimaliza tu praise, mkimaliza tu sifa, mkimaliza tu kuendesha, mnakuwa wenyeji sana eh. Hivi kuna sifa gani? Mkimaliza tu kuimba, mnaenda tu mnakaa pembeni, mnaanza mnajadili, mnapiga story, labda mnalamba lamba pipi. Unakuta ndo kwanza wengine kile kipindi cha praise kikishaisha, wanaenda huko madukani, wanajua sasa hivi mchungaji atakuwa anahubiri. Wanaenda huko madukani, wananunua pipi, wananunua maji, wananunua choda, wanakunya choda. Wakishamaliza kunywa soda wanakuja pale wanapima hiki kipindi sasa hivi mchungaji atakuwa amemaliza. Unawaona hao wanaingia group lao, unasikia tena mchungaji, tukaribishe praise watu nani. Kipindi chote hawakuwepo. Kipindi chote mahubiri yanayopita hawakuwepo, walikuwa nje wananunua soda, wanapiga chitori, vitu mbalimbali. Wajukuu, kule nje mnafuataga nini? Lile neno huwa haliwahusu nini? Hiyo sio tabia mbaya, labda ni